Leo Allah subhanahu wa ta'ala amependa tena tukutane, ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 12 mwaka ni wa 2025, hisabu zetu sisi wanadamu tunavyozihesabu, wengi wameshaanza kufunga biashara zao, wanapiga mahesabu kuanzia Januari mpaka leo ni Disemba, amepata nini, kama amepata hasara au amepata faida, na kama biashara yake inakuwa ama inadidimia, na kama inakuwa ni nani msababishi, na kama inadidimia pia ni nani ambaye anasababisha biashara hii iweze kudidimia. Akili za watu zimelenga hapo. Ukiangalia nje, barabara nyingi hazina watu, wengi wamesafiri, na kampuni nyingi pia watu wamechukua lifu, na zile zilizobakia nadhani kufikia tarehe 23 zote zitakuwa zimefunga. Mimi nimependa inshallah tuzungumziane siku ya leo kuhusu maswala kama haya ambayo kwamba na leo yanatukuta sisi katika ulimwengu huu. Tofauti yetu sisi na wanadamu wa kawaida katika ulimwengu ni kwamba tumevaa koti na hilo koti linaitwa imani, lakini unapovua hilo koti la imani, wewe na yule mwingine barabarani muko sawa, maisha yenyu ni yale yale tu ya kawaida. Tofauti peke yake ni imani. Suala ni kwamba wewe unakiamini kitu gani ambacho kinakufanya wewe unakuwa tofauti na yule mwingine ambaye kwamba na leo hayupo hapa. Kwa nini Allah amemsifu Luqman? Anamwambia Mtume, kumbuka wakati Luqman alimuita kijana wake, akamwambia kijana wangu, hebu kuja kaa hapa chini. Akamwambia nini? Ya bunayya, ewe mwanangu. Akamwita jina nzuri, ewe mwanangu, ya bunayya. Jambo la kwanza, la tushriku billah, usimshirikishe Allah. Swaha ya Luqman kwa mtoto wake ya kwanza, la tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Kwa nini? Kwa nini baba yangu? Kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma kubwa. Inna shirka, sifa yake ni dhulmun tena adhimun. Subhanallah, sio dhulmun peke yake tu, ni dhulmun adhimun. La yaghfir, hakika ya Mwenyezi Mungu hasamehi ay yushraka bihi, la yaghfir ay yushraka bihi, Mungu hasamehi yoyote ambaye kwamba atakuwa na msimamo wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Bi maana wewe na kile ambacho kwamba umekichukua kama sharika wa Mwenyezi Mungu, nyinyi watu wawili nyote atawatieni katika moto wa Jahannam. Shirk wala amla anna jahannama min aljinnati wannasi ajmain, wakikufuru wote wawache kunijua mimi, la amla anna jahannama, mimi nitawaingiza motoni wote, min aljinnati wannasi ajmain. Hii ni round na Ibilisi ameisoma dunia akaielewa. Kwa hivyo kuna north na kuna south na kuna east na kuna west, akahakikisha kwamba kufuru ipatikane, na ile kufuru kupatikana ni moja wapo katika masiku ambayo kwamba na leo sisi tunaziazimisha. Hata sisi wengine pia ni Waislamu, unasherekea siku ambayo kwamba labda pengine hujui imetoka wapi. Tarehe 25 hata kwenye vitabu vyao hao ambao wanaisoma kitabu cha Biblia, ukisoma kitabu cha Yeremia 52:31 ni mfalme Yehoyakini ambaye alikuwa anatolewa jela baada ya miaka 37 na utawala ulikuwa ni utawala wa Nebukadneza. Nebukadneza wa Waarabu wanamuita Bukhtunasir. Katika wafalme ambao waliongoza dunia ni wafalme wanne, wawili ni mushrikun na wawili ni mu'minun. Katika wale mushrikun, Nebukadneza ni number one, number two ni Namrud. Wale mu'minun Suleiman Wa kwanza, wa pili Dhulkarnain. Hawa watu walikuwa ni wawili wazuri na wawili nao ni wabaya. Nebukadneza alichukua ufalme huu kutoka kwa ufalme wa Babeli, Babylonian Empire, na hao ndo walichukua hizi siku saba, sayari saba, sayari saba wakaita Sun, Moon, Mars, Jupiter, Venus. Hizi zikawa zote ni saba, wakapatia kila sayari siku moja awe ni mungu wa kuabudiwa, na wakaanza na Sunday. Ilikuwa asili yake ilikuwa ni Sunday, manake ni siku ya kuabudu jua, na ndio unaona aliyekuja kubadilisha kuingiza katika kalenda ya Wakristo, na leo wanakwenda kila siku kanisani siku ya tarehe ya Jumapili, alikuwa ni mfalme Konstantino Augusto mwaka wa 321 akaingiza hiyo katika hii kalenda ambayo kwamba na leo si tuko nayo, Gregorian calendar. Konstantino Augusto ndio mwenye mwezi ambao unaitwa August. Ukisikia August ni mtoto wa Julius Caesar ambaye ndiyo Julai. Kwa hivyo baada ya Julai kuna kuja August ambayo ndio Konstantino Augusto. Tarehe 25 wakakubaliana wakatoa New Testament na wakaweka hii tarehe ambayo sasa tuseme kwamba ndio tarehe ambayo kwamba Yesu amezaliwa. Yesu sio hajazaliwa tarehe 25, hapana, lakini utapata tarehe 24 vituko ambavyo vinafanyika. Mtu anamchukua mtoto mdogo anamchuna, kisha mtoto anaanza kulia, kisha watu wanapiga kelele, wakipiga nduru, wakicheka, Bwana Yesu amezaliwa. Huku mtoto anasikia machungu, watu wanacheka wakifurahi. Maduka zimefungwa na sisi pia tumefunga maduka yetu. Ndugu Muislamu, niambie, huo ni ushirikina? Na mimi nimefunga duka langu, weka pale maua pale mbele, nasherekea ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukaja ukaomba dua yako Mungu hawezi kuikubali kwa sababu wama yu'min aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, tumeweka shirki ndani yake. Naona kwamba Luqman akamuonya mwanawe akamwambia, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa sana, na ukifanya hivyo yahulu bainak, inazuia baina yako wewe wa baina istighfarik lillah, na baina istighfari yako kwa Mwenyezi Mungu hauwezi kupata msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala maadamu umeweka shirki ndani yake.